Tukio ambalo pia nalo lilitokea Dodoma ambapo tulimuona dada yetu bwana Wema Sepetu alipokuwa akizungumzia kuhusiana na hali yake ya kutokupata mtoto, na akawa ameonekana kama vile amekata tamaa kabisa na kusema kwamba amekubali hilo, Mungu labda ameamua yeye asiweze kumpatia mtoto, lakini hiyo hali inamuumiza na nini. Kuna namna ambavyo amezungumza kiasi ambacho kimeenda kugusa watu wengi sana, kwa vile ambavyo amezungumza kwa huruma zaidi na kuonesha ana kiu ya kuwa na mtoto, lakini imekuwa imeshindikana. Labda kwa Wema, kwa hiki ambacho kimetokea hapa, comment yako ni ipi na unalizungumziaje hili na unaweza ukamtia moyo ama ukazungumza vipi?
Mi nadhani Wema amemkufuru Mungu wake, kwa sababu Mungu ndo anajua anakupa lini, sio wewe mwanadamu au mimi na wewe. Umeelewa? Wapo ambao Mungu amewabariki amewapa mapema, lakini akawapa alafu akachukua watoto wakabaki hawana, si unanielewa? Na wapo ambao wamechelewa, Mungu akawapa moja kwa moja. Kwa hiyo Mungu ndo anajua anatoa lini, anakupa lini, anachukua lini. Mambo mengine tukiazidisha sana tunakuwa kama tunakufuru. Na wakati mwingine kabla tujaanza kumlaumu Mungu, huenda sisi wenyewe tukawa ni sosi ya kutokupata huyo mtoto. Sitaki kusema kwamba Wema yeye ndo chanzo cha kutokupata mtoto, lakini huwezi jua, labda yapo mambo ambayo ameyafanya amepelekea pia yeye kutokupata mtoto. Sasa kwa nini ufikie hatua ya kumkufuru Mungu wako? Umeelewa? Lakini kwa nini ukate tamaa mapema? Wema amesema na miaka 35, kuna watu wanazaa na miaka 45. Si umeelewa? Kwa hiyo muda wa kupata mtoto kwa Wema bado upo. Mungu ndo, yani Mungu ndo kila kitu. Kwa hiyo nadhani yeye alichotakiwa kukifanya ni kuendelea kumuomba Mungu wake. Kuendelea kumuomba Mungu wake, kuendelea kupigana kwa ajili ya kupata mtoto wake, kupata mtoto. Hivyo ndo vitu ambavyo anatakiwa kuvifanya. Haya mambo ambayo anayafanya, anazua attention na nini. Of course naweza nikamuelewa, hisia huwa zinaumiza pia, kwa sababu anaona watu wenzake ambao walikuwa nao tangu wakiwa na usichana wao tayari wamekuwa na watoto wanalea na vitu kama hivi. Inaumiza, inaumiza. Lakini pamoja na kwamba inaumiza, lazima ujitahidi kucontrol hisia zako na umwachie hii kazi Mungu mwenyewe ndo anajua. Sasa ukikufuru hivi afu kesho mimba imenasa, utamwambia nini Mungu?
Na ulikuwa unalia.
Na wewe ulikuwa akulia, unaweza ukamuelewa, lakini hii mambo kujirekodi na kupeleka public sio kitu kizuri.
Yaani kwamba amekata tamaa tena, yeye amesema ataishia kulea watoto wa rafiki zake.
Ilitakiwa yeye abaki nayo hiyo rohoni, ajiambie yeye katika nafsi yake, lakini sio kujirekodi na kuiweka public hiyo issue. I think amemkosea Mungu wake, anapaswa kumuomba radhi Mungu wake.
Watu sasa walitaka kusikia yeye kuhusiana na hali ambayo yuko nayo, kwa sababu mashabiki zake wanamfuatilia na wengine pengine wanatamani kumuona akiwa na mtoto, kwa sababu watu wa age yake ama marafiki zake ambao wamekuwa nao waonekana wengi wana watoto.
Sasa mashabiki wanaokufuatilia hata ukiwaambia watakusaidia nini? Hakuna watakachokusaidia. Sana sana kuna wengine watachukulia madhaifu hayo hayo kukuumiza pia. Kwa hiyo njia sahihi ni kukaa kimya na kuendelea kumuomba Mungu. Hakuna njia yoyote sahihi zaidi ya kuendelea kumuomba Mungu na kujipigania. Huwezi jua labda ana maradhi au ana shida ya sehemu. Kwa hiyo kuendelea kumuomba Mungu na kujipigania, kupita kwa madaktari mbalimbali na watu mbalimbali ambao wana mambo ya tiba za uzazi waweze kumsaidia na kumuomba Mungu wake aweze kumsaidia. Hivi vitu vingine, kulalamika mitandaoni, kuonyesha hisia zako mitandaoni ni vitu ambavyo havikusaidii, kwa sababu mitandaoni nobody anaweza akakusaidia. Zaidi wengine watakuchukulia advantage waanze kukucheka.
Anasema madaktari tayari wameshamwambia kwamba wewe haiwezekani tena.
They are not God. Huyo daktari sio binadamu, sio Mungu. Kwani watu wangapi wameenda kutibiwa na madaktari hao hao na wakaambiwa huwezi kupona na wakapona? Si tunao watu wameenda wametibiwa mahospitalini huko, wameambiwa bana, wewe kwa tatizo lako hili huwezi kupona. Wamerudi mtaani, wamepambana, wamemwomba Mungu wao, wamepona. Si unanielewa? Kwa hiyo daktari kukwambia ati wewe bana huwezi sio jibu tosha. Kwani huyo daktari si binadamu?
Kwa neno moja kwa Wema na wale ambao labda wanamtia stress, maana kuna wengine wana comment vitu vya tofauti kabisa.
Ameyataka yeye haya. Haya mambo yalipaswa kubaki yeye mwenyewe. Kama ni kulalamika na kulia, alie yeye mwenyewe, asilete haya mambo public. Kwa hiyo mimi nimpe pole kwa haya yaliyomkuta, lakini next time ajifunze, hivi sio vitu vya kuleta public. Kuna vitu vya kuleta public, kuna vitu sio vya kuleta public, kuna vitu vya mbona hii hali ambayo yeye ameileta mitandaoni ilikuwa imeshatulia. Kwa Kuna mtu alikuwa anaongea ongea na hoji masuala ya Wema tena kuwa na mtoto. Watu walikuwa wameshatulia, wame cool down. Yeye ndo ameiamsha tena na hatopata tena usingizi. Sababu itakuwa ni everywhere. Ni talk of the town actually. Yes.
Swala ambalo amelihangaikia muda mrefu.
Sasa ni kutulia na kuendelea kumwomba Mungu. Hakuna njia yoyote inaweza kukusaidia.
Ndio labda anazungumza labda mashabiki zake na Watanzania wamuunge mkono kuomba hizo dua.
Dua jiombee wewe mwenyewe. Yaani dua jiombee wewe mwenyewe. Mimi siwezi kuombea dua wewe. Hata nikikuombea mimi dua yangu haina msaada kwako kama wewe mwenyewe utayari hauna.
Sasa anashare na mashabiki zake ambao wanampenda.
Yaani mwite mchungaji, mwite shehe hapo akuombewe. Kama wewe nia ya dhati kutoka katika nafsi yako hauna na hujawa na utayari, haiwezi kuja hiyo kitu. Hiyo kitu inakuja kutoka kwako wewe mwenyewe, inaanza kwako. Sababu hao watu hawahusiani na wewe.
Amesema labda Mungu akija kumpa mtoto, huyo mtoto atakuja kumpenda kiasi ambacho hata yeye mwenyewe ataogopa.
Hapana, kila mtu anapenda mtoto wake. Nafikiri kuna mtu ambaye hatopenda. Akipewa mtoto atasahau. Yes, atasahau kama alikaa muda mrefu bila mtoto.
Ni kiu tu.
Ni hiyo ni kiu ya kutokuwa na mtoto na anatamani kuwa na mtoto. So sisi tumpe pole, lakini ajitahidi ku control hisia zake na kuto kuzionyesha public. Yeah.
Neno moja la mwisho kwa mashabiki zako ambao wamekuwa wakifuatilia na kufuatilia fakti zako na vitu vingi ambavyo unavifanya.
Mimi niwashukuru mashabiki zangu kwa sababu wamekuwa wakinisupport since day one. I don't care wale wanaotukana, wasiotukana, wote ni mashabiki zangu na nawapenda pia. Wote wanaotukana, wasiotukana, mimi wote nawapenda na wote ni mashabiki zangu, kwa sababu mtu mpaka anatukana maanake amefuatilia content yako ndo anakuja anatukana. Sasa mtu kama anaweza kupoteza muda wake, bando lake, simu yake akaishika kwa kufuatilia afu akatukana, ni huruka yake ya kutukana, unamsamehe tu. So mimi niwashukuru mashabiki zangu kwa kuendelea kunisupport since day one. Kukua kwa Mr. Pimbi na kusogea kwa Mr. Pimbi kunasababishwa na wao, lakini pia watu wa media especially Perfect Bongo wamekuwa mkinisupport since day one. Kwa hiyo asanteni sana. God bless us.
Thank you.
One love.